Mimi kwa majina yangu naitwa Kasele Witeleli Edward. Maana ya Kasele ni msuluhishi au mpatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia jina Kasele usipate shida, maana yake tu ni msuluhishi au mpatanishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Nina mke mmoja na mtoto mmoja na mtoto mwingine namuona jua anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes. Basi kwa sababu mimi nampenda Mungu sana, baada ya muda si mfupi nitahama. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa hapa kwa ibadani nitahama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati nimehama tutakutana na wewe ambaye umejiconnect kwenye mbingu ya Baba kwa ulimwengu wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi uko wale ambao wanaandika, utaandika suluhisho, kichwa cha somo utaandika suluhisho la moyo uliopoteza tumaini. Suluhisho la moyo uliopoteza tumaini. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen. Niwaambie kitu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Ukitaka ujue Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, upate nafasi aidha ya kuhubiri, alafu uhangaike kutafuta material ambayo yakuja kuwalisha watu, alafu uyapime, alafu na ujipime, utakuja kugundua Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Roho Mtakatifu katika hili somo ambalo naenda kufundisha hapa, katika hili somo ambalo naenda kufundisha hapa, mama mchungaji kashalifundisha. Yaani ni sawa mle mle. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana mama. Alafu hili somo mchungaji juu kapita naye mle mle. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kazi yangu ya Mtakatifu kanirahisishia, ninakuja kumalizia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii. Hiyo ndio faida ya Roho Mtakatifu. Na nilipokuwa nikilitafuta somo hili, lilianza kunipa matokeo tangu ninakanyaga kutoka nyumbani kwangu ninakuja kanisani, maana nimekuja kwa mguu, alafu ninapopita kwenye kona ya kwanza kuja kanisani nikapata muujiza wa pikipiki, maana yake kupata lift.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio faida ya Roho Mtakatifu mojawapo, lakini ziko nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Basi suluhisho la moyo uliopoteza tumaini. Ngoja nikurudishe kwanza kwa mama somo asubuhi. Nilikuwa nafuatilia kwa makini nijue Bwana huu ujumbe ni kweli wa watoto wako? Yes. Sasa angalia somo ambalo ilikuwa nafundishwa asubuhi na mama mchungaji. Somo la asubuhi mama mchungaji aliongelea kwenye kipengele kimoja sana cha mawazo. Mawazo pale akaongea vitu vingi sana kwenye somo la mawazo. Lakini pia na mimi nikanoti kitu pale ya kwamba ukikaribisha mawazo ya kushindwa, kwa sababu familia yako wewe ni ya watu ambao wa hali ya chini, unatengeneza uraibu. Ule uraibu ambao tunasemaga kwa madawa ya kulevya, unaweza ukajitengenezea uraibu hata kwa hali yako ya maisha jinsi mnavyoishi, kana kwamba wewe yaani huwezi kitu, wanaweza tu wengine, kwa sababu watoto ni wale ambao wamefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nikutoe huko nikurudishe huko, afu utakuja kuona Mambo yanavyoingiliana kwenye hili somo la mchungaji afu na kwangu pia. Haya, tuanze.
Yeah.
Somo linasema suluhisho la moyo uliopoteza tumaini. Haleluya. Suluhisho la moyo uliopoteza tumaini. Moyo ndio injini ya mwili, kila mtu anafahamu. Moyo ukipoteza tumaini, mtu hukata tamaa hata kufikia hatua ya kujiua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu moyo unakuwa umepata majeraha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na niwatie moyo ndugu zangu, kanisani ni mahali sahihi kwako, maana ni mahali ambapo matatizo yako yatatatulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwisho wa mahubiri haya kuna watu watafunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina uhakika 100%. Kwa hiyo upako wa Roho Mtakatifu sio kuhubiri tu na kuombea wagonjwa tu, hata upako wa kuganga mioyo yetu iliyovunjika au iliyopoteza tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya 61 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Kanisa hili tuna huu mwezi tuna mambo mengi mengi sana. Tarehe moja tuna sikukuu ya watoto. Wazazi pia inatakiwa mchangie 10,000 10,000 kwa ajili ya sikukuu ya mtoto, lakini hivyo pia inatakiwa tuwasafirishe watu waende kule kwa ajili ya huduma. Ehe, lakini vivyo hivyo pia tuna mchango kwa ajili ya ujenzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini pia tumesomewa mapato na matumizi ya mali hapa. Tumeona jinsi ambavyo tuna mfuko unavyoenda, ni kwamba hali yetu ya utoaji hairidhishi. Sasa ujumbe wa leo nataka nikusaidie kitu kwamba utoaji hauwezi kutoa kama huna pesa, huna pesa huwezi kutoa kumtolea Mungu, na hauwezi kupata pesa kama hauna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, ili tuweze kumtolea Mungu wetu vizuri, ni lazima tufanye kazi, na zile kazi zinazokubalika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zenye star, hizo kazi ndio inabidi tukizipata ndio tuje tupate nafasi ya kuja kutolea hapa. Sasa basi, kwa nini hatuna kazi? Au hata tukiwa na kazi bado zile kazi zinaonekana ni mzigo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la Mungu linasema hivi, ukitaka maombi yako yajibiwe, umekosana naye, ukipatana naye ndiyo uache ile sadaka. Neno la Mungu linasema uje umtolee Bwana, na vivyo hivyo sio kumtolea tu Bwana tu, ndipo maombi yako utakayoomba yapate kujibiwa. Sala ya Mungu inasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Shida inaanzia hapo. Umewasamehe waliokukosea? Tuanzie hapo tu, ukiachana na habari ya ufalme na mambo mengine, huko nako ni somo lingine. Tuanzie hapo, tusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehevyo waliotukosea. Moyo umeumizwa mahali kwenye kipengele hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo umeumizwa mahali kwenye kipengele hicho. Njia za uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini. Njia za moyo uliopoteza tumaini ziko 8. Kwa wale wanaandika andika. Ya kwanza ni kumwomba Mungu. Ya pili, njia ya kwanza ni kumwomba Mungu. Zaburi 147 mstari wa 3. Utaandika na ile Zaburi ya 34 mstari wa 15.
Njia za uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini, namba 1, kumuomba Mungu.
Kumwomba Mungu. Zaburi 147 sura ya 3.
147 sura ya 3.
Alafu pia andika na Zaburi 34. 34 mstari wa 15. Tayari? Njia ya pili, njia ya uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini. Njia ya pili, ushauri na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma Yakobo 5:16 na Yakobo 5:16 na Mithali 28:13. Namba 2 ni ushauri na maombezi. Njia ya uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini. Yakobo 5:16 na Mithali 28:13. Namba 3. Namba 3 ni kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Wakorintho wa kwanza 14:4. Inabidi uandike kwa spidi kidogo kwa sababu nafikiri muda wetu umeenda sana. Kunena kwa lugha kwa muda mrefu namba 3. Wakorintho wa kwanza 14:4. Alafu andika na Rumi 8:26.
Korinto.
Wakorintho wa kwanza 14:4, sura 14 mstari wa 4 na Rumi 8:26. Tayari? Namba 4. Namba 4 ni kutafakari neno la Mungu. Hizo ni njia zote za uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini. Namba 4, kutafakari na kukiri neno la Mungu. Mithali 16:24. Isaya 61:3. Mithali 16:24. Isaya 61:3. 61:3. Mithali 16:24. Mithali 15 sura ya 4 mstari wa 4.
Mithali 16:24 inasema.
Mithali 16:21.
Isaya 61:3, Mithali 15:4.
Methali 15:4. Methali tena
16:24. Haya, namba 5. Namba 5, tumia muda wako kukamilisha malengo yako. Namba 5, njia ya uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini. Namba 5, tumia muda wako kukamilisha malengo yako. Hapo utaandika Waamuzi 4 sura mstari wa 4 hadi wa 5. Waamuzi 4:4 hadi 5.
Waamuzi 4:4 mpaka 5.
Waamuzi
Waamuzi 4:4 hadi 5. Waamuzi sura ya 4, Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Namba 6, njia ya uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini, kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Kuwekewa.
Kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Isaya 61:1. Kuwekewa mikono. 7. Namba 7.
Rudia.
Njia za uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini.
61, Isaya 61, Isaya 61.
1. Sura ya 61 mstari wa kwanza. Haya. Njia za uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini. Njia ya 7, kuwa mwepesi wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 26:2 na Mithali 12:7.
Rudia.
Kuwa mwepesi wa kusamehe. Kuwa mwepesi wa kusamehe. Mithali 26:2, Mithali 12:7.
Mithali 26:2.
Mithali sura 26 mstari wa 2, Mithali sura ya 12 mstari wa 7. Haya. 8, ambayo ndio ya mwisho sasa. Njia za uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini. 8 inasema hivi: kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 14.
Hebu rudia swali.
Kusifu na kuabudu. Namba 8. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 14.
Sura ya ngapi? Ya 16?
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari watumishi wa Mungu mmeandika hizo pointi? Haya. Njia za uponyaji wa moyo uliopoteza tumaini. Tukianza na pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza ni kumwomba Mungu. Tunajua hakika 100% kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana, hata liwe gumu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Zaburi hapo ukisoma 147:3 inasema, Bwana huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu hakuna jambo linaloshindikana. Wewe tu ya kwako ni kumwomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma ule mstari wa 18, kwa hiyo hiyo Zaburi inasema hivi, Bwana yuko karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Na ile 19 inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana yuko karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Sasa nataka nikukumbushe kitu kimoja hapa. Sisi walokole, kuna watu baadhi yao na wenyewe wanaweza kuwa wameokoka, lakini kuna wengine pia hawajaokoka, lakini wanaonaga muda mwingine kama kulialia ni ushamba hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chozi la mwenye haki lina majibu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lina majibu mbele za Bwana, na kulia ni dawa mbele za Mungu na ni dawa kwenye mwili wako. Ukijisikia tutakapoenda kuomba kulia, wewe lia. Ukijisikia kugaragara, wewe garagara. Ndivyo unavyofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana watu wenye kwenye matatizo tunakuja kanisani hapa, tunakuja tuna changamoto mbalimbali. Mwingine tu tukianza tu kuomba matatizo yake yanafunguliwa, kwa sababu moyo wake anakuwa ameuelekeza kwa Bwana 100%. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pointi ya pili, ushauri na maombezi. Ukisoma ile Yakobo 5:16, neno linasema ungameni dhambi ninyi kwa ninyi kwa kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa hiyo urahisi wa mtu kufunguliwa ni kukemea mapepo ya uchungu na kutokusamehe kwa moyo ulioumizwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele hichi kinakuwa kama nguvu yake kama ni ndogo ndogo, lakini kina nguvu kubwa sana ndani yake, kwa sababu tumekosa vitu vingi sana kwa kutoachilia msamaha na kuumiza moyo huu ambao Mungu ametuumbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma ile Mithali 28:13, neno la Mungu linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukificha ndani ya uchungu wa moyo ambao umejeruhiwa, kwa nje muda mwingine tunaweza tukakuona una furaha, una amani, lakini ndani una majeraha, una matatizo. Biblia inasema katika ile mistari, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hakika ukificha hapo hauwezi kufanikiwa. Utakuta unapambana kutafuta kazi, mambo hayaendi vizuri, kwa sababu kuna mahali hauko sawa, kuna moyo ulijeruhiwa. Unakuta unatafuta kutafuta labda partner wako mwenza ambaye Mungu amekuandalia, lakini kwa sababu kuna majeraha ya mwenza mwingine ambaye ulimtegemea akakuangusha, unakuta huku mbeleni unakoenda haujaachilia na hujataka kusamehe. Hiyo inakuwa ni doa inakusumbua mpaka hapo ulipo. Kuombewa, utakuja kuombewa na kuwekewa mikono. Kufunguliwa, utajikuta ufunguliwi, tatizo linakuwa pale pale, kwa sababu kuna somewhere kuna shida ambako haujataka kusamehe na kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea tatu, kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Kunena kwa muda mrefu, ile Wakorintho 14:4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kunena kwa muda mrefu kunakupa nguvu, nguvu mpya ndani yako, lakini pia unampa nafasi Roho Mtakatifu akusaidie, akuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ile nne, pointi ya nne, kutafakari na kukiri neno la Mungu.
Kutafakari na kukiri neno la Mungu. Mithali 16:24. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Bwana Yesu asifiwe. Na afya mifupani. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia. Neno la Mungu linasema Mithali 16:24, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya ya mifupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana utakuta watu wanakushangaa tutapokuwa tunasifu na kuabudu, wewe umetulia, hulioni neno hili linaposema. Haleluya.
Amina.
Basi unapokuwa ukitafakari neno la Mungu, kama umejikita katika roho na kweli, yaani utajikuta unalifurahia neno, nafsi yako inasahau habari zote za kidunia, utajikuta unaongea na Mungu moja kwa moja. Tuwe watafakari wazuri wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pointi ya 5, tumia muda wako kukamilisha malengo yako. Tumia muda wako kukamilisha malengo yako. Kwenye kutumia muda wako kukamilisha malengo yako, usipoteze muda kwa kukata tamaa, kusononeka. Badala yake tumia muda wako kutimiza malengo uliyojiwekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kumpinga shetani kwa maombi uliyoomba, unapaswa baada ya hapo kupuuza uyaonayo yote baada ya hapo na uyasikiayo yote baada ya hapo unayaona kwa macho ya nyama hii. Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba hakuna kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, umekutana na maneno, mtu kakusengenya, kakusema. Kazi yako wewe sio kurudisha masengenyo. Kazi yako wewe ni kwenda mbele za Mungu kumuomba. Unamuomba Mungu. Ukishamuomba, wanasemaga glasi lazima tu zigongane, kwamba unaweza tu ukapita labda ukapishana naye tena naye akakukwaza tena mara ya pili. Sasa wewe achana naye, usibishane naye. Biblia hapa maana hii inaposema kwamba achana naye madamu ulishaomba, kana kwamba hakikutokea kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo ni kwenye kutumia muda wako kukamilisha malengo yako. Lakini pia kuna mambo mengi sana kwenye kutumia muda wako kukamilisha malengo yako. Mtu anaweza kama amepanga malengo yake, saa 1 nitakuwa sehemu fulani, saa 2 nitakuwa sehemu fulani, saa 3 nitakuwa sehemu fulani, mwisho nitakuwa sehemu fulani. Unashangaa kaamka asubuhi, amepanda gari, kafika Kariakoo, pesa alionayo ilikuwa inatosha kwa ajili ya kununua mahitaji ambayo ameandika. Akakutana na chagua chagua pale, akaanza chagua chagua, kabeba. Kaenda tena kakutana na mdoli wa mtoto, kachukua. Nje ya malengo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku, kwa sababu Kariakoo ni changanyikini ya watu wengi na vitu vizuri vinaonekana pale, mwisho wa siku sasa anaenda kwenye lengo husika la kitu ambacho anataka anunue, labda ni flat anataka anunue, anajikuta hela haitoshi kwa sababu tayari imekwisha tumika huku kwenye vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwingine unakuta amepanga malengo yake kwenda sehemu fulani, anakutana na mtu njiani, salamu zitakazosalimiwa mahala hapo lisali moja ni chache, yaani muda wa saa moja ni chache, tasalimiana zaidi ya masaa. Mpendo, unajua ilikuwa hivi, na yeye nenda narudi. Yaani tumia muda wako kutimiza malengo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Niwatie moyo kwa upande wa wamama. Wamama wamebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kila aliye baba mahali hapa ana alama ya kutoka kwa mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila aliye mwanaume hapa ana alama ya kutoka kwa mama, na alama hiyo ni kitovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa basi, wamama hawa mna nafasi kubwa sana hata kuzitumia nafasi ambazo mwanaume anazitumia, mwanamke na wewe unaweza ukazitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema ukisoma ile Waamuzi 4:4 hadi 5, Debora nabii mke alikuwa mwamuzi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mwanamke anasimama anakuwa mwamuzi wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Nani asiyemjua Samia? Samia Suluhu ambaye ni rais wetu. Wote tunamjua. Alisimama kwenye nafasi yake, ikawa ni wa upande wa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunaweza tukasimama kwenye nafasi yetu, nafasi ambazo zinachukuliwa na wanaume, hata wanawake mnaweza mkazichukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mwingine katika familia anaweza akasema, hii nafasi ya kupika ya mama, nafasi hii ya mama. Kamata mwiko ukipata nafasi, pika. Kama ni ugali wako pika. Ni sehemu ya kumsaidia mwenzako. Sisi ni wasaidizi na yeye ni msaidizi, tunasaidiana. Angalizo tu ni kwamba katika familia, japo semina ya ndoa inakuja hapo Jumamosi, lakini angalizo ni kwamba kuna mambo ambayo mkishakuwa wawili mnatakiwa kuwekana sawa. Mwenzako hiki hapendi, hiki anapenda. Fuata kile ambacho mwenzako anapenda. Huo ndio umoja ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa kukazia hilo hilo, hapo ndani ya nyumba kuna, nitatolea baadaye mfano mmoja. Kuna mtu mmoja hakutengeneza kwenye nyumba yake, akaambiwa na Mungu, tengeneza kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo injili yetu pia tukitengeneza ndani ya nyumba inaturahisishia pia hata kwenda kutengeneza nje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile ilikuwa ni pointi ya kutumia muda wako kukamilisha malengo yako. Tukamwona mfano pale Debora, nabii mke, alikuwa yeye ni mwamuzi wa Israeli. Kwa hiyo nilikuwa nawatia moyo hii wakina mama kwamba msione kuna kazi tu fulani ni za wanaume. Hapana, hata wewe mwanamke unaweza ukazifanya na ukawashangaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwashangaza watu huko huko ukamtukuza Mungu na ukaja ukamtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haya, pointi nyingine ni kuwekewa mikono. Kuwekewa mikono. Hapa kanisani tunakuja kuna matatizo mbalimbali. Mhubiri anapokuwa anakuambia pita mbele, anakuwekea mkono, ni moja ya tatizo lako kufunguliwa. Lakini ili urahisishe kufunguliwa zaidi, ni wewe mwenyewe moyo wako unatakiwa tayari wewe umejiachilia kabisa kwa Bwana na hakuna makando kando, umesamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hiyo tukasoma Isaya 61:1. Lakini ile pointi ya 7 inasema kuwa mwepesi wa kusamehe. Kuwa mwepesi wa kusamehe. Mithali 26:2 tukaona na Mithali 12:7. Mithali 26:2 inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Bwana Yesu asifiwe. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Mama mchungaji amepita sana kwa asubuhi kwenye hicho kipengele kwamba Nitakulaani, nitafanyaje, unakuta mtu mwingine na nini na kadhalika. Lakini niwatie moyo na mimi mchana wa leo, laana, neno la Mungu linasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu mpendwa. Hata haijalishi umetamkiwa maneno mangapi magumu, we mtoto nitakulaani, unikumbuki, nimekusomesha. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia maneno hayo hayo ya laana yamewafanya watu kuikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu mwingine akiambiwa tu jambo tayari analichukua na tayari linaenda linamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini neno la Mungu linasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa hiyo kazi yako ni ipi? Kazi yako ni hii moja, kuwa mwepesi wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuwa mwepesi wa kusamehe, hata akutamkie maneno gani ya rahana, sema moyo wangu nimeumimina kwa Bwana, nimemsamehe kabisa, na unajisamehe na wewe mwenyewe, alafu uone laana aliyoitamka kama imgeukii mwenyewe, alafu mwisho wa siku anakuita wewe mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo usipate shida ukitamkiwa maneno mabaya ya laana na nini na nini, usipate shida. Mungu yupo, anajibu 100%. Haya, ukiendelea Mithali 12:7 yenyewe inasema mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yako. Usiache nafsi yako ikahuzunika, usiache nafsi yako ikapata majeraha. Bwana Yesu asifiwe. Tamani muda wote nafsi yako iwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi ya mwisho ni kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu kwa kumaanisha huondoa uzito katika moyo na kuleta wepesi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na furaha ya Roho Mtakatifu inaumbika ndani. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wengi hawajihusishi kwenye kusifu na kuabudu, wakizania kwamba huo ni wajibu wa waimbaji. Waimbaji ambao ni viongozi husimama hapa mbele, wao hufanya kazi ya kutusaidia tu sisi kusifu na kuabudu vile inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Wafalme wa Pili ile 6:14, Daudi akacheza mbele za Bwana. Na kazi ya Daudi, Daudi alikuwa ni mpiga muziki. Alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa kazi yake ilikuwa ni mpiga muziki, kinanda, kinubi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi tungo nyingi za Zaburi 73, tungo 73 ni za Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Biblia inasema Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi tunajua kwamba kitu kisa cha Daudi kwamba alicheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote mpaka mavazi yakaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unapokuwa ukijiachia mbele za Bwana, hiyo ni kwenye kusifu, hiyo ni kwenye kuabudu, unarahisisha kazi ya kufunguliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hizo ndizo pointi 8 za namna ya suluhisho la moyo uliopoteza tumaini kushughulikiwa.
Sasa ukisoma Wafalme wa Kwanza 19, sura 19 mstari wa kwanza hadi wa 10, tunamwona Ahabu akamwambia Yezebeli kwa habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utasoma kwa wakati wako Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ahabu akaenda kumwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote. Unajua ni nini kilichotokea? Eliya kutokana na unabii wake wote, ukuu na uwezo wa Mungu wote aliyoufanya, akaamua kwenda kutafuta sehemu, nafasi chini ya mti akalala ili apate kufa, eti kwa sababu ya huyu Ahabu alienda kumwambia Yezebeli, na Yezebeli alimwambia nitamuua, nitamkatilia mbali. Eti naye akaenda ili apate kupoteza uhai wake. Kwa hiyo huyu Eliya ni mmojawapo wa watu ambao walihuzunishwa moyo wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mmojawapo wa watu ambao walipata majeraha ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi Mungu ametuumba kwa mfano na kwa sura yake. Hatuwezi tukawa 100% tuna ukamilifu. Lazima kuna mahali tu tutakuwa na udhaifu. Lakini angalizo, tusimwache Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja ya miujiza yote ambayo alifanya Eliya, kwa tendo hili tu akatafuta nafasi apate kujiua. Sasa yawezekana mpendwa, leo hii changamoto nyingi ulizopitia zinaweza zikafanania na Eliya. Umefanya biashara hii haiendi, umefanya kazi hii haiendi, umepitia changamoto hii, umekutana na shida hii, ukaona suluhisho lako lote ni bora kuja kujiua au kujinyonga. Nina habari njema mchana huu wa leo ya kwamba yuko Mungu ajibuye kwa moto, anaenda kukutoa kwenye suluhisho la jeraha wa moyo wako ulioumizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Levo za Eliya zilikuwa sio za kulala chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Levo za Eliya zilikuwa sio za kuzikwa kwenye makaburi haya ya vumbi za udongo tunazozikwa. Bwana Yesu asifiwe. Levo za Eliya zilikuwa za kutwaliwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna levo wanadamu walokole tuliookoka, sio levo za kuingizwa kwenye makaburi, ni levo za kuongea na Mungu mwenyewe mzima mzima. Na Mungu akikuona mwanaye, itafika mahali tutaona hatuna haja kwenda kununua sanduku ili uweze kuzikwa, tupate gharama za kuchangishana, wapi ziko hela tununue sanduku. Levo zitafika, utatwaliwa tu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Jamani, Mungu wetu ni mtamu, neno la Mungu ni tamu kama nini, ni sega la asali. Bwana Yesu asifiwe. Lina uwezo wa tunapolila linauisha nafsi yetu ya moyo iliyopondeka, inakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, Eliya, yani Eliya kama namuona hivi. Eliya kalala pale chini. Alipolala chini Eliya, malaika wa Bwana akaja akamwamsha Eliya, akamwambia amka, amka. Kaamshwa mara ya kwanza, Bado ana sita sita, anataka kufa. Yeye pointi yake moja tu ni kufa. Eliya, amka, amka. Mara ya pili akaja akaamshwa, lakini baadaye alifanikiwa. Alipofanikiwa Eliya, kazi ya Mungu ikaendelea mbele kwa mtumishi huyu wa Mungu Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu anaweza akajikatisha tu uhai wake mapema wakati mapenzi ya Mungu bado hayajakamilika kwako, bado hayajatimizwa, bado hujaimaliza kazi ya Mungu. Mpendwa, wacha uimalize kazi ya Mungu ili mwisho wa siku uondoke salama. Na njia za Mungu za kuondoka ziko nyingi, kila mtu ana njia yake. Huyu alitwaliwa, wewe unatengeneza nafasi ipi? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu wa kwanza. Hasa nikupeleke kwa mtu mwingine. Kuna mtu mwingine huyu, Wafalme wa Pili 20:1, Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia aliugua katika hali ya kufa. Mfalme Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa katika hali ya kufa, huyu mfalme Hezekia alipoteza tumaini la moyo wake. Moyo wake ulivunjika. Moyo wake ulipovunjika huyu mfalme Hezekia. Lakini huyu Hezekia, Biblia pia inasema ni mfalme ambaye alikuwa ametenda mema mengi sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Bwana akamtuma nabii Isaya akamwambia, nenda kamwambie mfalme Hezekia, Bwana asema tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Sasa wapendwa, hili ni neno la ajabu sana na ni la kushangaza. Nabii Isaya, mtumishi wa Mungu, mtu ambaye tunajua akienda kwenye matatizo ya mtu amwombee matatizo yaondoke, lakini anaenda kwa Hezekia anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa. Tulitegemea neno la Mungu kutoka kwa nabii litamko neno la uponyaji ili Hezekia apate kupona, lakini kwa nabii huyu, kwa Isaya, nabii Isaya, kwa Hezekia haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa hivyo hata kidogo. Ndipo Hezekia alipo change gear, kwa sababu kamwona nabii Isaya hajamtamkia neno la uponyaji, akaingia mwenyewe huyu na Hezekia mfalme. Alipoingia mwenyewe kwenye maombi, akabadilisha staili ya maombi yake. Alipobadilisha staili ya maombi yake ya kuomba, Bwana akamwongezea miaka ya kuishi 15. Bwana akamwongezea miaka ya kuishi 15. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mtumishi wa Mungu, kuna wakati mambo yanakuwa ni mengi. Hii ni Jumapili, kuna Jumatatu, 3, 4, 5, siku za katikati. Mtumishi wa Mungu anaweza kutegemea akutamkie neno la baraka au neno la uponyaji ili upate kufunguliwa, lakini mtumishi akawa naye busy na mambo mengi. Neno la Mungu linasema change gear, badilisha mwenyewe maombi yako na utajibiwa. Bwana asifiwe. Mtu mwingine ni Hana. Bwana Yesu asifiwe. Hana aliumiza moyo wake na Penina. Hana alivunjika moyo wake kabisa, moyo wake ulivunjika, moyo wake ulisononeka, mpaka sura yake ikawa inaonyesha ni ya kukunjamana, sura ambayo imekosa tabasamu kwa habari ya kukosa mtoto. Lakini Hana akabadilisha staili ya uombaji wake mpaka staili ya maombi yake.
Ikashangaza ndani ya lile hekalu ambalo Hana alikuwa anaabudia. Kuhani akamwambia, mpaka lini Hana atakuwa mlevi? Hana akasema, hapana, sijalewa, nimejimimina mbele za Bwana. Na Hana alipobadilisha gia na staili ya maombi yake, Bwana akamjibu, akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa ile hiyo inatoka Samueli wa kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa sita. Kwa hiyo wapendwa, utapokuwa kwenye maombi yako binafsi, kama una jambo lako la muhimu unataka Mungu alishughulikie, nenda kwenye maombi ya kudhamiria kama Hana hadi itokee. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwenye maombi yako ya kudhamiria mpaka itokee, na itakuwa hivyo. Haya, tumemsoma hapa Eliya. Mimi na Eliya tuna utofauti gani wapendwa? Mimi na Eliya tuna utofauti gani? Hatuna utofauti, ni wale wale tu, tofauti yake ni nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Na zama hizi ambazo tunaishi sisi, hata malaika wanatamani kuzichungulia. Bwana Yesu asifiwe. Hata malaika wanazitamani. Sasa kama Eliya alikuwa binadamu kama sisi tulivyo binadamu, na sisi tunaweza kama Eliya. Bwana asifiwe. Hana naye alikuwa binadamu kama tulivyo mimi binadamu, nami ninaweza kuchange gia, kubadilisha kutoka kwenye hali ya Hana, nami nikafanyika baraka ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakutia moyo mpendwa kwamba level ulizokuwa nazo sio za kwako. Level ulizokuwa nazo sio za kwako, umeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 1 na kuendelea na kuendelea, utakuta pale Mungu aliviumba vitu vyote. Baada ya kuviumba vitu vyote, nchi na anga, akaviweka vitu vinavyokaa kwenye nchi, akaviweka vitu vya kwenye anga vinavyokaa kwenye anga, akaviweka, alafu kamuumba mwanadamu vyote avitawale. Unatawala nini leo? Vyote tuna ni ahadi yetu sisi, vyote tumeahidiwa. Tunatawala nini? Mama akasema baskeli, unakuta baskeli hata baskeli huna na nini huna. Yaani ukiona gari kule napita, ukiona mabasi ya nini, ujue ni la kwako, lakini tu haujakaa kwenye nafasi yako ili uweze kulipata gari lako na majumba au magorofa au ndege. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida tu ni kukaa nafasi yako na kumsikiliza Mungu anataka nini kutoka kwako. Msikilize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Safina, tuliambiwa safina ya Nuhu mvua itanyesha kwa siku 40. Lakini mvua hiyo hiyo ambayo ilinyesha kwa siku 40 kutoka kwenye maisha ya safina, yani imecheza karibu mwaka na hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwenye safina koki za maji hizi, koki za maji Mungu alizifungulia. Ukisoma mle utakuta tarehe 7 17 mwezi wa kwanza mwaka wa 600 na wa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka wa 600 huo huo wa Nuhu, Mungu akazistopisha chemchemi na koki zote zistop, ili maji yapate kupungua, mwanadamu apate kutengenezewa mazingira mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka wa 600 ulikuwa 601 ndipo wanatoka kwenye safina ya Nuhu pamoja na wale wanyama. Lakini Mungu pia ni mwaminifu. Kabla Nuhu alikuwa tayari ameshafungua mfuniko. Ule mfuniko ambao alikuwa ameshaufungua, alifungua tu kwa ajili ya kuangalia mazingira, lakini bado aliendelea kuisikiliza sauti ya Mungu kwamba lini atoke, na ndipo hiyo mwaka unakuja, ndipo alipoambiwa sasa atoke, akatoka. Lakini hapo hapo usomaji wa Biblia, katika wale wanyama ambao Mungu aliwaingiza ndani ya safina, aliambiwa waingize wawili wawili, walio safi wawili wawili, walio safi saba saba, wasio safi wawili wawili. Mungu nampenda sana, napenda sana neno la Mungu na nampenda sana Mungu. Nikifanya nasikia raha. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Mungu akamwambia Nuhu, ingiza wanyama walio safi saba saba. Kwa nini Mungu amwambie Nuhu aingize wanyama walio safi saba saba? Nikaja kugundua Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Amemwambia Nuhu aingize wanyama saba saba kwa sababu kuna baadhi ya wanyama hao walio safi saba saba wataingia agano na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kutoa sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako sasa, muda huu na wakati huu tutakwenda kumwomba Mungu.